Yanga yaibua tena ishu ya Fei Toto. Uongozi wa Yanga umeibuka na kumsamehe kiungo wake Feisal Salum alimaarufu Fei Toto, huku lawama zao zikienda kwa aliyemlaghai nyota huyo kuvunja mkataba na kuondoka kambini, wakidai mtu huyo anatakiwa kupigwa vita kwa maendeleo ya mchezaji na soka nchini. Fei Toto hivi karibuni aliandika barua kusitisha mkataba wake ndani ya Yanga, ambapo Yanga walijibu mapigo kwa kupeleka malalamiko katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iliyo chini ya shirikisho la soka Tanzania TFF, ambayo ilimtaka kiungo huyo arejee kambini kwani ni mchezaji halali kimkataba. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alisema, kiukweli kitendo cha mtu kumlaghai mchezaji kama kilivyofanywa kwa Fei Toto ni kibaya. Hicho ni kati ya vitu vya ovyo ambavyo vimewahi kufanyika na kutokea hapa nchini. Zipo taratibu ambazo zinaweza kufanyika na mchezaji akaenda timu nyingine, lakini si kumlaghai. Simlaumu Fei Toto, na kama kuna mtu wa hivyo anatakiwa apigwe vita. Huyo ni adui wa maendeleo ya mchezaji na maendeleo ya mpira kwa ujumla.